Kuna maneno nataka kuongea hapa. Hakuna venye tunaweza nyanyaswa. Guka ya guka yangu ni yeye alifyeka Nairobi. Pesa ya wenye walifyeka Nairobi iko wapi? Hii panga hii ndio ilikuwa inafyeka. Ndio ilikuwa inafanya hiyo kazi. Huko OTC Kencom kulikuwa kuna jaa ma hippopotamus, madovu zilikuwa zimejaa huko. Akafyeka, wakafyeka hadi watu wakakuja huko wakajenga magorofa. Sasa hii ona maisha yenye sisi tunaishi, sasa si mimi ni mtoto wake. Ona maisha yenye mimi naishi. Na aliniambia niitishe hizo pesa. Sasa hizi sikupatiwa hiyo pesa, nitafanya nini? Hiyo pesa iko kwa mifuko ya nani? Hiyo pesa iko na nani? Hiyo ni maswali nataka kujibiwa. Sasa hii si nipatiwa hiyo pesa, nijue kenye nitafanya, nijipange nikiwa mdogo hivi. Sasa hizo pesa zitapatiwa watoto wetu. Hata hao watoto hawatapatiwa. Mimi nipatiwe hiyo pesa, nisikie kama nitakula mikate, kama nitakunywa ama niende majuu. Niishi maisha mazuri. Sasa hii nasikia kuna pesa ya makorona, kuna pesa ya ma CDF, kuna pesa ya wazee. Sasa hiyo zinakujaga. Pesa ya watu wenye walifyeka Nairobi iko wapi? Nijibiwa hivyo. Panga ninunuliwe ingine. Hii ni panga yenye niliachiwa. Hii ndio ilifanya hiyo kazi. Roli mzima ya mapanga iletwe huku. Ama iletwe hadi Masirasha iletwe. Hata si tulipwe, hata si ni watu. Si ati tuliwafyekea waishi kwa magorofa huko Nairobi. Na sisi tunaishi hapa maisha tupu tupu hapa. Hiyo mambo haiwezekani.